My head is splitting, man.
Sorry, sorry.
Oh God, what kind of sudden headache is this?
Sorry. Sorry, my dear.
Oh, thank you, thank you, thank you. Please get me some aspirin, aspirin.
Mediocre and All Podcast in the building with myself, Cheer.
Good with the G.
Yes, sir, and we're back, baby.
Wow.
Unasemaje manze?
Yeah.
Hebu nigote on set kwanza.
Happy New Year.
Happy New Year, my guy.
Ndio hiyo sasa.
Happy New Year, passengers. I hope you guys had a fantastic festive season, man.
Ah.
How'd you feel, bro? How'd you feel to be back?
Hey, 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 acha nikwambie mazee, nilikuwa nimetegea kukuja. Ah, bro mazee. Ase wako ready. They're not ready.
Manze, ina feel itakuwa such a great year, man.
Hawako ready. Yeah, great year.
Hey.
Utajuaje msee amerudi shule? Mazee hiyo sahiyo mazee iko aje mazee?
Speaking of shule, bro.
Eh.
So nilikwambia story, man.
Gani?
Yani nimechill tu hivi nasimamishwa na TikTokers, manze. I genuinely understand how hard content creation is.
Oh.
Lakini bana, cheza na rada, nikichomwa na jua acha tu niende manze. Mi am a busy man na nazunguka alafu nasikia eti what's the oddest thing that you do that makes you happy?
Siku hizi influencers.
What?
What do you mean by that?
Ni ile shit na rimis ndo hiyo.
Is that odd though? You see odd?
Unasimamisha, yeah, si odd.
But then
Unasimamisha hivi na msee anakwambia rate my drip.
you know how you do, you know how you
Yeah. So ameshikilia hivi simu, yeah.
So I'm out here with
So I'm out here with
Aight.
rate my drip, yeah. Ah, acha hizo bana.
Smash or pass.
Smash or pass.
Manze, lakini janta ni janta manze.
Fuck.
Keep on creating, keep on creating manze. People need that art.
Yeah.
Niambie bro, lakini una feel aje? How's your year going?
Niko fiti. Ah, my year. Ntasema nini? Actually hakuna like shit different like ina nini ina go on, but si sema like resolutions niko nazo hiyo design, but nataka tu kuwa a better human being.
Yeah. Oh, see you.
Bana mazee, friendship wise, studies, work, kila kitu bro.
See you. Financially, manze.
Financially, Kwanza nakwambia, let me tell you.
Kwanza hiyo sekta ya muamala.
Acha thank God mazee nakuwa na Truecaller. Kanga hivi mazee unaona msee anakupigia alafu like hiyo Truecaller inaleta hapo hivyo chini M-Shwari.
Jina.
Watu si wajinga bana, siwezi wasipike hiyo simu.
30 days and it's minute your nini is overdue.
Mi nishaanza kuambiwa mazee limit yangu itapunguzwa, but cheki, acha ipunguzwe cause itafanya nisitake nisikuwe tempted tena mazee kuchukua loan.
Your loan payment is overdue. Walai. Itakufanya but bro, you know debt is a good thing though. Debt yenye tuseme debt ya mshwari yenye na build credit yako.
Mwanaume ni deni bro, mwanaume ni deni. Au.
Cause tuseme si the more inaongezeka, kuna ile siku yenye utakuwa really in an emergency and you need that money.
Oh yeah, for sure.
Manze, so unakuta limit yako ni thao, mtu wangu. Unati.
Actually acha tu nitalipa kesho.
Unati. Man. But I have a joke for you, bro.
Kesho.
I have a joke.
Yeah.
What do you call Thor's underwear?
Thong.
Thoruari. Bana, nifanye mambo kwa mix.
Ah, zio ni ya kuclap. Ni gani, ni kala gani? Ah, zi achana achana.
Achana hiyo story bana.
Anyway.
But yeah, nilikwambia me on my end, bro.
Uja ni umeniambia mazee like nini venye year yangu iko, mimi sijauliza.
Bro, I just have like a very great feeling about this year, manze.
Yeah.
Man, I don't know what, but I feel too so great, manze, about myself, about my life.
Yeah. Aha. Siku hizi mazee nakuonanga asubuhi we na sunrise ndo hiyo.
Manze, nika make bana, manze, so nime make like significant changes, you know, like I feel to like generally nikiwa like if I remain on the same trajectory, like mwaka itakuwa poa sana.
Wewe endelea hivyo bro mazee, na usijaribu bana ku lose focus.
I will see we need to win, manze.
For real mazee.
Bana.
Ukiwin na win bro.
Yeah. And on other news, what's been happening, bro?
Support. Support ndo hiyo. Actually sijakuwa like nikiangalia like okay, nimekuwa like nikijua yeah whatever like can happen, but siko like ni stuff. Siko like nimeplania kusema kwa pod or anything.
Oh.
So tutaenda tu straight To the nini.
Oh, to what you're talking about, manze. Obviously we went back home, manze.
To like to what we are talking about, yeah.
Reception, ulienda ulikuwa ushago.
Sinakumbuka mazee ukini video call mazee.
Yeah.
Tanzania mazee is fucking beautiful, bro, mazee.
So mlicheki.
Yeah, niliona.
Mimi najua uko naambia same like Mwanza ni rock city, yani a minute. Yo hakunaga ma rocks.
Ni Rock City. Mi niliona mamawe tu, mamawe, shamba la mawe.
Manze iko manze kuna kwenda like mountains of rocks, alafu like haziwezi anguka na vile zinakaa zinakaa ni kazi zinaenda kuanguka, but ni nini?
Ulinishow ile yenye ama like ni wewe ndo ulinionyesha?
You know.
Like kuna, okay, si wewe. Ni fact like nilikuwa nicheki, was it on TikTok ama ilikuwa wapi?
Yeah.
Like kuna design rock fulani like imekaa hivi haija balance, bro, but haiwezi anguka na imekaa hapo hivyo like for centuries.
Haiwezi nini. Manze. So how was your reception home, bro?
Yeah.
Nini ilikuwa going on? Kuna vitu uliingiliwa?
This time si vitu niliingilia, maybe like two like aunties wangu like wakicomment about my tattoo, vitu ka hizo.
Yeah.
Kaambia nyi mtulie bana. Nyi mtulie.
It's always the aunties, bro.
Mazee nyi mtulie bana. Bana, stuff ka hizo.
Bro, unatumiwa hivi anaenda anafanya research za Facebook. Mtu wangu unatumia hizo, unaforward kwa hizo magroup za WhatsApp.
Ndo hiyo mazee, na zile message za ukiforward shit mazee utaenda heaven ama sijui nini.
Bas, hizo ndo zenyewe, bro.
Stuff ka hizo. But I think sisi, okay, kuna boundaries na tuliset kifamilia. Hii utiaji sijui nini comments sijui ni wewe ucomment ukiwa kwenu kwa hivyo usikam like kunishow sijui nywele yangu imefa, but sijaingilia like story hadi like na nywele kwa sababu nilema mazee kuwa good boy.
Yeah.
Unacheki mazee ki haircut hivi.
Nacheki manze umeng'ara ng'ara, bro.
Yeah, mazee.
Muhimu, muhimu, man.
Yeah, for sure. Anyway.
But yeah, linking it to today's topic, to like what talk about what things like the previous, let me classify it as sisi ni Gen Z. Before us kuna millennials, yeah? Ni Gen Y.
Z, mi si Gen Z, bro, mi ni millennial.
No, you're not.
Z, mi si Gen Z, bro.
What ulizaliwa what year?
Si
Gen Z ni from late 90s to present.
exactly.
Sio ni Gen Z.
Z na millennial na millennial.
Unless umezaliwa 1980.
'Cause cheki, acha nikwambie, like hii stuff ina like it makes sense.
Hakuna specific age. Okay, let me show you how it is.
Cheki 2000, like hiyo like ilikuwa like nini millennium ama inaitwa nini whatever.
Nini yo? 2000.
Nini millennium.
Millennium, yeah.
Alafu like sasa mbona mse mwenye amezaliwa like cheki late 90, late 90s na hapo hivyo 2K na hapo hivyo ka 21 ama 22, like hao ndo wanafaa like kuitwa millennials.
But they're not.
Alafu sa Gen Zs ni sa like mtu kaa like my small brother.
So wacha nikwambie, if we
Huyu ni Gen Z. Watu wa CBC unaweza tuita Gen Z, bro.
so like the thing is iko three categories.
Eh?
Kuna kwanza like our parents ni Gen X from 19 like late, mid to late 1960s to 1980, hiyo ni Gen X.
Gen X.
From there ni millennials 1981 to like late 90s to like mid 90s. So late 90s to current ndo Gen Z. That's how the groups are.
So basi mi like naweza prefer like ni
Okay, but kuna similarities to, let's say, okay, millennials na Gen Z.
cheki. Z mi sitaki. Mi ni Gen Icon.
But anywho.
You got me.
Yeah, nakakuslap.
You got me. You got me. Sikuwa ready. Sikuwa ready.
Anyway, yeah.
But yeah, so what thing like Gen X wanna hold or believe that is changing saizi. Now like it's hard for them to accept that in a change. You know?
A lot.
Yeah.
Actually a lot. Like hii stuff si nakumbuka like tulikuwa tunaongea na wewe nini juzi.
Yeah.
Ah, unajua, cheki. At the moment naangalia like screen kwa sababu sahii mazee Manchester derby. So Benito unaweza pindua hivi hiyo lapi hivi kwa sababu cheki, sitaki kuangalia, sitaki kuona.
Usimwekee, watakuwa distracted.
'Cause hey bana, hey game ni heated.
Jamaa utashikwa na pressure hapa.
Bana, utaona like mazee nimeinuka hapo hivi nimeanza kucelebrate and shit. But cheki.
Yeah.
There's so much There's so much. Kwanza, me I actually like advocate like for this. Before like hadi like ninge like to the main point. Parents need therapy. Get me?
How so?
Parents need therapy. Because uko hivi nje like unaonanga like hadi like behaviors zako sijui nini, let me tell you, inakuanga deep rooted like na your upbringing. Unacheki the you treat people, the nini nini. Alafu tunafaa like tujue kitu moja, cheki, our parents aren't perfect, they're not, but kuna stuff si ulearning like from them, vitu kaa hizo huku hivi nje like inakuanga toxic as fuck. For real. Watu wana like, cheki.
Kama nini hiyo?
Cheki, unaona like I did like the way like you treat like your loved one ama like someone like you love. Let me tell you, inaanzia huku hivyo chini. Angalia like wase wenye wako like nini, cheki, wameraiziwa like na sema cheki single moms for example. Shout out to like to all the single moms.
For sure, for sure, man.
Kuna kwanga like, let me tell you, kuna that stability enye huwa na lack, but deep down huwezi jua like unaweza lack your stuff. Unacheki, kuna hiyo stability design enye unaweza kuwa like unaweza cling on to something. Nilikuwa like nacheki single moms, like yes, like circumstances sijui nini, yes, ziu happen, but ile like ile kuraise mtoi huku hivi nje, yes, nataka like nitumie nini like words enye like wase wanaweza jua, tuseme kama like nini, mse ata raise msee mwenye akikam like kwa relationship ni mclingy, tuseme nini, simp, hiyo design like bila hiyo father figure design yenye sijui nitasemaje.
Seme like being brought up bila your father figure.
Cheki, actually like nimeget actually like na lack words, huh?
I get your point because like inaweza kuwa nini a bit nagging nini nini because like amekosa the masculinity element.
Yeah, hiyo masculinity hiyo, Na hatuwezi jua like cheki, huwezi jua hii stuff inaweza happen ama like unadhani like you huwezi experience till ukam like uanze kuangalia like roots ya shida zako.
So how should parents need therapy because of that?
Unacheki? Aya, zi, okay, zi, hiyo na hiyo hufai kuhitaji therapy. Kuna like sasa stuff zenye cheki ka traditions or something, ile kukua nini like kudemand respect. Unacheki? Kuna nini, like you like being always like unadhani like you're always right. Unacheki?
Who? The parents.
Like the parent sasa like 'cause cheki anaweza kuambia stuff sijui nini na fact iko like bora niendo like yeye amesema like hiyo like word yake like ni final, vitu ka hizo, like ile haiwezi kuwa like flexible like kwa mind or something and shit. Ile design yenye like hadi like your child anajaribu like kukwambia yo ni hivi na hivi, unaona like ni ka disrespect.
But what age group are we talking about? Because obviously if you're under...
Gen X ama nini?
No. If you are under 18 and you're a kid, it's understandable if your parents akikwambia kitu ni final word.
Let me tell you, sahii unajua like cheki kuna stuff like ni ka like kutrain like kutrain ka dogi hivi.
It is.
Unacheki? Kuna wakati kuna stuff mtu ile anaweza ona akwambie
Unajua it will work better with real examples.
deep down.
Hebu tutumie like real examples.
Exactly. Cheki.
Isikuwe nini generalized.
Tasema kwa nini?
Because may think what the like issue is coming is, the issue here is lack of understanding.
Ndio hiyo ndo nasema.
Oh, okay. But see, you were like, we weren't on the same page.
Wewe ulikuwa umeget aje?
Vile nilikuwa nimeget ni kama unasema like what parents are doing, like what they're saying, that's it.
Exactly. Kuto understand mse.
I don't. Yeah, the understanding bit, that much I agree.
Alafu cheki, unajua the thing is hii like naweza kwambia like na example yangu.
Okay. Now we're talking, man.
Like mi sasa like mi sasa like ile like kuwa brought up. I think kuna wakati actually like ile kutof like Kufika like my full potential, kwa sababu natry like kumake msee, so msee like my parent, like I feel comfortable na like cheki decisions zangu, sijui nini, like how I behave, vitu ka hizo. Sijui kama unaniget. Like huwezi fika like to your full potential kwa sababu ukiweza amua like kufanya shit yenye ina like kwa akili yako ama like kufanya hivyo, uta make like wasee kuwa uncomfortable. Hiyo ni like my parent included, na actually like pia my siblings, unacheki?
Okay.
Like kuna design like ya kujilimit.
And is that like after umecommunicate ama before?
You try ama like cheki, ukiwa mdogo kwa akili yako like yo, wewe unafanyanga tu like stuff, sindio?
Mm-hmm.
Haudai like kwanza kuexplain like mbona like sijui nimefanya nini hivi, but kuna comments hivi moja ama mbili, kuna shit ziu hatingi like design ba kama nini, unakaa hivi mazio sibling like anaambia acha kierere, vitu ka hizo. Unajua saa hiyo like yeye anaweza sema kitu ka hiyo, but we kwako mazio shit inaenda ndani ndani, bro. Like sijui like inafika kwenye like unaifeel design, unasema, "Hey, acha like niache kufanya hii shit ama sijui nini ndo niadi like nisiitwe kierere or something."
Mm-hmm. Mm.
Na hiyo ni stuff tu like wewe ulifanya like tu out of nini.
You know, I think so far kitu yenye we are on different pages, you know, unasema like parents, mi nakwambia like under 18, it's understandable ukiambiwa kitu ikwe final.
Yeah. Under 18, check it exactly.
Because let's say for example, mi nimeenda home, I met my nephews. They're like, moja ni 5 years, mwingine 4 years. Kuna vitu anafanya, automatically you know it's wrong, eh?
Ai, huyo hao naye zi cheki hao, okay, hao anafaa like kusikia.
Like unajua, no, like natry kupaint the picture kwanza, let me finish. So kuna vitu anafanya, you know it's wrong, like through experience, like knowledge yenye uko nao, like you know it's wrong, but ana hiyo understanding ya it's wrong, lazima umwambie like zi usifanye hivi, zi usifanye hivi, and you expect being opposed, yeah?
Hiyo naye sio ni mdogo, huyu ni mdogo.
So tuseme like hadi if you get to teenagehood, yeah? Same thing applies. Unaweza ambiwa like kitu, like folks wako najua it's wrong, yeah?
Yeah.
Na we huwezi ona the moment, unacheki, na you're fighting puberty, nini nini.
Huwezi.
Fast forward you are 20 years, yeah?
Yeah, nakuget.
Fast forward you are 20 years, sasa hiyo ndo time uko na the freedom, the liberty to do stuff and stuff, like, but it's still hard juu hiyo notion ya vile tumeendelea kuenda, it's still hard for them communicate like yo, they'll try, but itakuwa too hard kuambia like au usifanye hivi because I already know the consequences, unacheki?
Yeah. Yeah, na get hiyo. Kuna hiyo aspect pia, yeah.
Mm-hmm.
Na hiyo inafaa like cheki hiyo actually like ni respect, like kuonyesha like cheki the wrong, the right thing, sindio?
Mm.
Kuna hiyo, yes, mi like kuna hiyo aspect, yeah.
Yeah.
So mi like sidhani like like uniget or anything, like nakuget.
Okay.
Si ati kila time yo like the kid is and he is always right or anything. The parent is always right at some age, but kuna
Yeah. Okay. Let's get back to kenye ulikuwa unasema, una feel ni kama you fik your full potential, yeah?
kwa sababu like you try like to make wase like wa feel comfortable, unacheki?
Mm. Okay.
Juu we mwenyewe like unaweza maybe like unajua like your feeling ya wase like uncomfortable like nini around you, vitu ka hizo. So yeah, kuna hiyo limiting factor,
Mm-hmm.
but sasa nini hadi like my chain of thought like imepotea after like umesema umeingilia, but tuendelee, nitaipata.
Imepotelea katikati. Mm. Okay, acha nikupe story as we go on, uki collect thoughts zako. Bro, me go back home, yeah? Tayari like dread zangu ni evident. Hii hata siwezi ficha.
Halo, ras ni kali au ras
Like ni lazima tu ijulikane ni bana.
chanto hii bench hapa.
So tayari dread ziko. But my dad hadn't noticed nime PS. My mom knows it. My mom knows it. Juu unajua, wamama they wanakuanga sharp. Wanajua.
Purr. Okay.
By the time anani video call, Herbert, umepierce masikio, like she knows.
Ai, sema na hiyo Kiswahili ile.
Acha bana.
Dogo umetoboa ama umetoboka?
So day fulani my dad comes home early, ni hakuna lights zimepotea. So mimi niko tu around the house, nikasikia, Herbert, come, We go for a walk. Tumeenda, anaanza kuniintroduce kwa wasee. Alafu unajua this son in law jokes, tukakutana na madhi fulani, yeah? Yeah, my dad's like, "Hey, ndo huyu mwenye ataoa like binti yako, nini nini," those jokes, yeah.
Oh, ulikuwa ushatafutiwa bikra.
Don't work like that, man. So we go there.
Eh.
So understand, acha nikupe perspective. The woman is in her 50s.
Milf.
My dad, same age group. Now there was another, akona kama shop. Then another woman comes in, almost same age now huyu. Ah, mwanangu, acha nianze kuchambua.
Kuchamba ama kuchambuliwa ama inakuwa nini? Ni nini inamaanisha nini?
Zi kuchambua ndo kuingiliwa.
Kuingiliwa.
Now he's like, aya, ameanza hizo son-in-law jokes, and then anauliza the mama, "So what are the requirements?"
Eh. Eh.
So mamako like, "First of all, cut your dreads." Okay, understandable. Ya pili ako like, eti masikio azibe.
Ai. Eh.
Then my dad is like, "Ah, ah, ah, ah. Yani ametoboa." So this whole time, like, ameniangalia akiwa confused. Ako anajua.
Eh, bro, so utaziba aje maze? Like ukiacha itajiziba ama?
Sitajiziba. Alafu ako like, "Ah, hata sikuwa nimenotice. Unajua na nimeona dadake amekuja amejaza matattoo shingo."
Sasa nani?
Sitaje majina, like my sister, to one of my sisters, yeah. Bro, nikasikia tu, oh, madhe ameitikia eti, "Ah, tattoo ndo nembo ya Freemason.
Halo. Ah!
Unajua Freemason?"
Illuminati hiyo. Walai.
Bro, sijaidedi. Alafu sasa watatu sasa wameanza kudiscuss hiyo story, bro, ninacheka tu. Mimi naambia, niko like, see, current world you can use like laser technology, unaweza toa tu tattoo na unarudi fresh.
Ah. Eh.
Ako, "Ah, hapana, tattoo hatuwezi ingia mbinguni." Then my dad was like, "Yeah, hapana, hapo no, you are reaching bana. God is greater than the drawings na nini nini." Bro, lakini hiyo kitu ilikuwa inanimaliza. Alafu nikaambia, "Ah, hakuna shida, si mimi naweza kata dreads niuze." Oh, the other mama akaingia eti, "Uze nywele? Si hivyo ndo watu watakuloga.
Uze nywele.
Eti wanakuingiza nywele kwa chupa." Bro, I was still like, my goodness, what is going nini inaendelea hapa?
Shumileta. What the fuck, maze? Eh, watizedi bana.
Bro, nilikuwa na dede. Alafu tu come to the conclusion, like, huyo moment alikuwa like, "Ah, lakini ujana huo, like, you need to understand." My dad's like, "Boy, mi nilikuwa kijana na sikufanya hizi vitu." The more it's like, "Ah, si ulikuwa mshamba huku unaelewa."
Eh, buda, mzee najua alikuwa zile like, hey, rada.
Zi, anakuwa mse chill.
Eh.
Nani alikuwa anacheka tu all that story, manze, but it was such a fun experience, bro.
Walai. Uh-huh. So point.
So listen, now, no, even lead to like, bro, these people are so deep rooted in their appearance. Like, unaweza kuwa so good in merit, like uko na maadili, uko na everything right, the brains, the physical prowess, but then mse ata kucancel just for your appearance, vile unaketi uko too decent, man.
Yeah. Ni kaa venye sa like nini, mema venye alikucancel sasa. Oh, rafiki yako mrasta huyo.
Manze, manze, mimi ndo the negative influence.
Oh, ndo anakuharibu.
What? What do you mean, man?
Like nashangaa, like cheki guy, unafaa like ukutane na then anyway, yeah, but kuna stuff a lot maze.
Manze, man, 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 man.
Kuna sasa kasa nywele, bro.
Inafaa.
Mi nilikuwanga like naekanga nywele mrefu.
Yeah.
Hadi unakumbuka, but every time like nilikuwa naendanga home, hiyo stuff ilikuwanga like issue.
Issue. Yeah.
Aya, cheki having a girlfriend, bro. Mazee, wewe umeingia, mazee, wewe uko umekuwa mzee. Mazee, hormones zina cheki, we ni king, unatafuta queen. Bro, sahii mazee ni issues, but then like cheki, nampatia like 5 years, nitakuwa hapa hivi niletee mazee mjukuu sasa aje. Kuna stuff nyingi sana. Then kuna nini ingine?
But you know about that issue, bro, I was talking to my dad about it. And he was saying, like, He wouldn't advise you to have a girlfriend, but it's not bad to have a girlfriend in your 20s. Issue ni usijisahau manze kujijenga in the process.
Usijisahau bro.
Yeah.
Usijisahau. Usijisahau.
Because he was telling me like you utafika like when it really matters and then it hits you like whoa, and it just like skipped all this. Vile umesema like the raging hormones in the meantime vile zina operate, like uko so blinded by things that are actually important.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Nah, actually, funny thing, like me so easy. Kwa blinded.
For sure, for sure.
Ka boy child.
But love exists though.
Tunapitia.
If you found it like unafaa tu ung'ang'ane kuikeep.
Sure.
Oh, man. Okay, niko nichekia like another characteristic. When I've seen this firsthand, maze. So, you know how like Gen Z ndo wale ni wasee wako born in technology. So the first thing, like if you have a doubt, what's the first thing you'll do? You'll Google it, sio? So like we are really researchers.
Chat GPT.
Bas. Bro, you know, I tried that shit, boy. Niliingia alafu inaniambia eti too many users at the moment.
Aizi, wewe una refresh.
I've done that.
Refresh.
Wakaniambia, do you want us to notify you? I came back tena, wananiambia ni sign up.
Una refresh maze.
Bro, I did, si nili refresh mara ka 15.
Basi shida ni wewe.
Nothing.
Walai.
Manze, na vile nilikuwa nadhani nita experience manze ChatGPT, hadi nilikuwa nishapata. Una kile thread nilikutumia how to use it manze kumaneuver.
Yeah.
Bana.
Mi ilinifanyikia hivyo ndani ya exam room. Shh.
Usiseme. Usiseme.
Good.
Crazy, crazy. So back to the top point nilikuwa nasema, we are researchers.
Yeah, but
So like I told you, mi ni uncle manze, mko mnani address me with respect. Mi ni uncle manze.
oh, nani ili give birth?
Nitakuambia tu off mic, so ni story refu bro.
Sawa. Sawa.
They don't need to know my business.
Yes, sir, say less.
Yes, mi ni uncle. Yeah, and I saw like my sister, like my nephews growing up. Now like under our home, yeah. Bro. So I was like, like my mom is literally teaching my sister how to raise the kids. So my mom has done it through experience. Obviously, we are like five of us. She knows so much about bringing up kids.
We are like favor.
Yeah.
Sema nyinyi ni watano. Ndio hiyo ati we are like, bro.
Bana. Mazee, nilirealize natumia like sana hadi in situations haifai kuwa.
Jana amerudi shule maze. Yes, unika.
So it's, oh yes, yeah, obviously anajua through experience, and that's how like generation yao anajua like you have to experience stuff to know like how to handle your stuff, manze, and you're being taught. But then my sister is like, yeye ni young, yeye anatumia Google. Like if anything I encounter any problem, yeah, the first thing atafanya ni kugoogle.
Wana Google. Ushai Google like ka symptoms zako hivi za ugonjwa hivi. Bro, maze.
Bro, lakini I've seen it on many occasions, akigoogle stuff na anapata the answers. Na ni situation ya, like maybe experience wangeenda kwa doc nini nini, cost a lot of money, but Google imesaidia instantly to like do this and that, uko fresh. Ama YouTube, all that stuff, man.
Mtu anaraisiwa na YouTube tutorials. Pale hivyo Patel, welcome to my YouTube channel.
See, bro, kuna obvious knowledge, kuna obvious knowledge, but kuna vitu zingine like sijui hata nikuelezea aje, but you get my point here.
Sawa.
Bana, so I think like, technology pia ni a factor. Na pia making money, I think like sahii bado parents aamini like how online unajua unaweza ambia sahii mzazi tunafanya podcast.
Oh, yeah.
Like what the fuck is podcast? What are you doing bro?
Sasa hiyo ni nini?
Eti wewe ni podcaster, you expect money.
Mi naambiwa na waste time. Hiyo nini? Enda ufanye vitu za maana huku hivi nje.
Manze, buda, unafaa kunafanya vitu physical, you get the connections, like you do the manual job. Sidhani bado like kama wame accept there, like how the technology ina evolve.
No, I accept.
Kuna so many things bro. Ah, why am I losing them?
Una, aha. Endelea, acha nikupatie time bro. Acha nikupatie time.
Unaangalia eti ile picture ya Twitter, ile let him cook.
Acha nikupatie time.
Nafanya kutumia hiyo shit.
Nitumie. But
But one thing that I do appreciate like from parents of your generation, they know what hardship is.
yeah.
Na in one or another, like they try to teach us like mi kwanza mi nakumbuka nikiwa mtoi bro, nilikuwa so arrogant about it mpaka till now.
Say like ndo unajua, hey, by the way, like walikuwa right kusema like hii shit na hii shit.
Yeah.
Yeah.
Bro, and then kuna like e stuff real, like nimesahau nani alikuwa anasema, but alikuwa anasema if you have a soft life and you don't know what hardship is, ile day wanga ndo utafail yani. Like kama ujizoea kuwa like man up or something. I'm using man up because lack of a better word. Yeah, like in the face of adversity ndo
Man stroke woman up.
manze, in the face of adversity ndo una realize like una crumble sasa juu hujazoea maisha ngumu na tough experiences. So I think that's a plus from them.
Yeah.
That's a really huge plus.
Yeah, like say like tumerahisishiwa like vitu nyingi sana.
Manze.
Kuna stuff like nilikuwa naona like okay, nilikuwa naona like nilikuwa sikiza like the mics are open. Like walikuwa naulizana like sasa like round, name something that you're grateful for and something that nini, cheki, like nitaisemaje, the best enye like your parents like wamekufanyia na the worst. Unaniget?
Yeah.
So niambie, anza na the best.
The best. Okay, I'm gonna talk about my dad because obviously I'm a man, so most teachings zina come from him. Obviously, I've gotten like the soft part from my mom, like love, emotions, like understand, mostly like social IQ. I can attribute that to my mom, yeah. So like, let me talk about my dad. I think the best thing amenifanyia ni like laying the groundwork, because nimeona first hand, like working, like the hard work, na tuseme like the sort of wealth ametry kubuild, obviously. So when it comes, the time ikifika, which itafika, nitakuwa forced to propel whatever he was doing, like the groundwork. So yeah, that's like the best thing amenifanyia. And mpaka saizi like he's old, lakini akona dreams unaweza dhani yeye ndo 20-year old me. Like unajua ni challenge, yeah, anakwambia like, yo, the next 5 years I want to do this, I want to design that, I want to design that.
Wala
So like, yo, hey, uko like, hey, I need to get my shit together, maze. Mi ndo young in hapa, nafaa kuwa nafanya hizi vitu.
bana.
The worst thing I think ni like how the lessons are being taught. Obviously unaonanga stuff ya messenger, Messiah kubaliki kwa hometown yake. So many people wanaweza appreciate how he teaches them, but for me nitakuwa like, hey, ni kama love hate relationship, 'cause mbona unaniambia in this manner and I'm your son, like ungeni teach better. Sijui kama unaniget, sijui kama unaniget.
Unataka, like unataka ukwe akwe soft on you.
Kitu kaa hiyo, but haifai kuwa hivyo.
Hey, kwenda cheki bro, unaonyesha venye life iko.
Like I already know haifai kuwa hivyo. So unajua, 'cause let me give you an example of like he's an entrepreneur, so tuseme nimechill tu, anaweza come, ai bana, umechill kama masizi yako, so like you go do something, so you can see already reception yako itakuwa the best about it, but he's true, he's not lying, he's true. Like it's true, I should be doing something, yeah. So I think like the methods of being taught ndo siko agree now for most part of my life, yeah.
Mzee tu anataka tu soft life, soft life, kila kitu, sijui nini.
Si soft life, si soft life, but najua passengers mmenielewa.
Yeah, nakuget pia.
Yeah. How about you, bro? How about you?
Me, the best ni kuwa content na what I have kwanza.
Oh, wait, that's a major one. That's a major one, yeah.
Like kukubali like, yo, I have this. Kuna like stuff fulani my mom usually says, nini, mtu anajikuna mgongo mali anafika. Unacheki?
Ajipatapo.
Yeah, basi akisemanga inakuwa na riz.
Let her cook, bro.
Let her cook.
Let her cook.
Yeah, but cheki, nakuanga like content na what I have, hiyo ndo like the best shit.
Yeah.
Kwa sababu huko hivi nje, cheki, naambiwanga watu hapa hivi nje like watatry like, cheki, kuplease watu design like hadi like na nini life nini.
Yeah.
Yo, be grateful Na kitu uko nayo kwanza, anzia hapo. If you wanna be happy, anzia hapo.
Yeah.
Kuna nini ingine the best? Okay, pia your struggle. I've seen her like she's a fucking strong woman, bana.
Hey, big shout out, man.
Hey, bro.
Big shout out hapo.
Bro, yeah, like your struggle. Alafu sasa unajua like nimeona like, yeah, huyu ni girl child kwa hii world venye like aliitackle.
Bro, kidogo mazee, unajua tayari what mental picture umedraw in my head.
That's why cheki nini,
Bro, nafikiria tu akoko.
ah! Cheki uni, yes so like me like nimeona, that's why like hadi wasi believing like sijui nini history ya, okay, si ati like si believe, like mi kwangu like inakwanga BS hii story na like yo nini pretty privilege sijui nini, like kupeleka hadi like juu mi like nimeona like this woman tukiwa like in the fuck bro, si tumekuwa chini bro, then unaona like akirise and shit na sijui ya nini juu ya fucking hard work design yenye huwezi ona masako.
Woman of Nyali. Eh, man. Yeah. Yeah. Yeah.
Like nimeika like a week bila kuona mamangu, but tunalala like the same house.
Yeah.
Cause asubuhi before like niamke niende chuo alikuwa shatoka.
Yeah. Chadi ni marinate mazee. Lips kidogo. Nimeshangaa na lamba lamba mdomo tu bro nikikusikia hapa story.
Unacheki? Alafu like usiku ushalala ndo time like yeye anarudi, unacheki?
Yeah, anaingia.
Like hadi hamwezi kutana.
Yeah.
The worst thing I think like nimeonyeshwa ni kusee the worst in people, the worst.
Ooh, like ni hard kutrust.
Yeah, ndio hiyo ni so fucking hard.
Man.
Like sijui nitasemaje, but kila time like naona like cheki ni Benito ndo anareact huko hivi, that's why tunaona. Alafu like nikijua Benito anareact inamaanisha like Maniu amefunga or anything.
Benito, sherehekea bana, wakifunga gonga kamera.
Game ni ngapi? 0-0. Sawa. Sasa ni
How many minutes are we in?
tuli kwa sababu hizi, huh?
Ah, that's nice. Today's EP itakuwa a very short one, but full of content.
Yeah.
Yeah.
Ku see like the worst in people. Let me tell you, nimetry like ile like check yo nime like ile like nakupata like the benefit of doubt, like I try like to trust you anything, but kwangu haikamingi that easy.
Yeah.
Na deep down like kuna wase wengi huku hivi nje like they mean good like huku hivi. So mi kwangu like nakwanga like na hizo doubts, najuanga like yo at the end of the day like you'll fucking do me dirty, na nategea tu like hiyo clock tu like ina tick, unacheki?
Manze. Man. Hey, that's a tough spot to be in.
Exactly. But bro, I try, I wanna try, na try bro bana.
Manze. I will see you. Because it's so nice that you're trying, because kuna stuff line nilikuwa nasoma inasema beyond a certain age, let's say like vile si we are over 20, ni responsibility yako ku unlearn some things that you learned. Otherwise you'll keep on passing the trauma to the next person, or someone you're with, maybe your child.
Yeah.
Utashinda tu kiperson kama wewe au like kama wewe mwenyewe hujai correct.
But the thing is ni watu wajuangi kama nataka like kuendelea na like umekuwa like na hizo trauma za nini za childhood, si ndio?
Yeah,
Acha nikwambie, forgive your parents.
for sure.
Forgive them, forgive them. Auta cheki the moment like una like uma forgive, like umeachana like na your burden, like you're not doing it for them.
Manzi, uko na some internal peace sasa.
Yeah, cheki, do it for you. Like forgive them. Pia hao ndio like ni human beings pia like they tried sijui nini kila kitu.
Sure.
Fucking forgive them for you, for yourself, unacheki?
Yeah.
Be like nilikuanga like that person, nilikuwa hey, Mi mazee childhood trauma yangu nini zi na blame it on nini my mom, sijui nini, na kuwa bitter.
Manze unaanza kuwa bitter, uko tu like
Alafu hii ni shit hiezi change. At the end of the day ni mse anakuprovidea, ni mse like she's there for you, vitu kaa hizo, unacheki? Fucking forgive them. Mi like hiyo shit ilikuwa inanisumbuanga design hadi like I think unge notice saa zingine like cheki nakuwa tu gloomy, vitu kaa hizo, cause bado inaniuma. But nilikaa hivi chini nikasema, hey, hey, hey. Unaona tu really mazee,
Yeah, vile iko tu.
venye vitu iko mazee, venye life iko.
Man.
Yeah, mi like nilimforgive mazee. Let me tell you, sijai feel better. Nilifeel tu fiti, niko sawa hadi like bond yangu na yake like kuna venye ilikuwa tu fiti, yeah.
Yeah. Imeimprove vizuri, yeah.
Alafu like say like me like I'm an adult, stuff like ikaweza like cheki maybe like thinking yake ama like the like atafanya kitu kaa hiyo, ikaweza like cheki kama iendani like na maybe like nini principles zangu, vitu kaa hizo, I'll tell her. Mi wana mshow bora tu like hiyo communication inakuanga muhimu sana.
Yeah. By the way, that communication bit inakuwaga muhimu sana because there's no utakuwa understood if you haven't communicated. Lazima uongee.
Exactly. So mi huwa naongea.
Yeah.
Yes, inaweza kuwa like ile like nini reaction yake ile nini fight or flight. Yeah, kwake like maybe inaweza kosa fight. Yes, nitamuelewa, but najua ile time like nitampata akiwa in a good mood, najua time nitamkamata, unacheki?
Yeah.
Huyu ni mtu nimemjua mazee since nikuwe mtoto.
Bana.
So najua ile time unaonanga like zile time zenye ukataka like hadi kuomba pesa ama like kununuliwa kitu, unangojanga, huwezi sema tu.
Unajua pattern zake, behavior nini. Unajuanga that perfect moment uko like
Exactly. Unamkamata mazee like hiyo, namshow, yeah, iko hivi na hivi na hivi, na feel like ulinikosea sijui nini. Let me tell you, my mom will never say sorry. My mom will never tell you sorry.
I think ni all parents, like there's no way
Hakuna. But utafeel like hii ni yeye kusema sorry.
kuna kitu bas, kuna venye na move, kuna vitu atafanya, uko like oh, anaweza kuwa inquisitive about vitu zako that normally I care about.
Bro, unaenda hivi unaspoiliwa, sijui nini ile hata like hata exactly, unacheki?
Yeah.
So kuna stuff kaa hizo maze. So yeah.
Manzi.
Una forgive bana, but nini, so like tumesema stuff like I say like parents like wana click on. So ilikuwa mi kwa like nimesema hiyo story na hadi like hadi nimesahau, bro, nimesahau.
Ulisema nini? No, I remember you talked about their word being final. What else did you say? How they demand respect. Yeah. Ningine hii ya saizi mbona ndo nasahau. And me talked about the technology advancement vile bado somehow wana catch on. Yeah, na nini ingine? Manzi. Naona reason mbona niliacha pombe. Iliua brain cells. Normally ingekuwa on a research, it talked about research. Na physical appearance, kuna couple of stuff pointers nilikuwa nasema.
Hata chana.
Funny you talked about pretty privilege, manzi. What do you think about that compared to hard work?
I think yes, pretty, pretty privilege like iko hapo hivyo, but the deal is too good, think twice. I think pretty privilege, yes, iko na
Uliona, kwanza before umalize kuna msee alitweet, eh? Shout out to Dhana, aliniambia hii joke, akisikiza atajua tu. Sasa alisema eti when the deal is too good, ichukue. Think twice, achia nguo.
Sindio? Walai. But I think yes, pretty privilege iko na cheki, embrace it, but na feelingi we na kamingi na catch. No, cheki, you come na catch.
What catch, bro?
You know what I'm saying. You kamingi na catch, but zicheki.
Let me think. It might come with a catch or not. And it's like come na catch pia ni it's accepted for you to say no, kama uko comfortable na. But I think like pretty privilege inafaa kuwa tu like unafaa ku use it as an advantage to yourself. The same way as a man, ukiwa if you are tall.
Yeah, for sure.
You see, it doesn't make you better than other people, but inakupea a certain edge over them.
Mi sijasema, cheki, mi sijasema you don't use like pretty privilege.
So I think like,
Ni cheki, use it.
but yeah.
Use it. Hii maisha, cheki, this life is too short.
Juu mi naonaga sa akisema ni unfair, but it is what it is, man.
Ai, enda ulilie huko hivyo.
Ina exist bana.
This life is too short for you like kujikazia on certain opportunities na umepewa hizo gifts. Unacheki?
Yeah.
Wewe kuna reason umezaliwa, kuna reason. Actually like cheki. Kuna kitu hiyo nipatianga confidence.
Better.
Ni fact like nilisoma, unajua like cheki mazee, nimekuwa like niki explore like cheki knowledge huko hivi na huko hivi na so like niliamua like cheki, acha like niamue like ninge like kwa hii journey like something like spiritual.
Eh? New things, nini nini. Uko on a journey. Yeah. Big up yourself, bro. Yeah.
Apparently like watu like wako born on 11th, 22nd, hizo times, like you guys are there like to make a fucking major impact kwa hii world.
Especially in January and February, the earlier it is.
Cap.
No, true. It's January, February.
Zi najua like nini hiyo story na outliers.
Yeah.
Zi hiyo like itaingia, okay, yes, kuna hiyo kwa sababu like inakupatia like hiyo head start, si ndio?
Head start compared to msee amezaliwa Dec.
Compared kwa sababu umezaliwa Dec, mimi nimezaliwa January, hiyo month zote, but then like tuko in the same like age group, yes.
Yeah.
But sasa hii ni spiritual bro, like spiritual mazee, ni story na ma spirits, si kibao ama sijui nini bro, zi ma spirits.
Okay, tell me about that, because Missy is... Niambie about that. Sijui sikia about it.
11th na 22nd like ni sijui like kani fact like no or something, but I say like ni like they'll make a fucking like a major impact kwa world. Kasi world ni wasi like wanamsurround or anything.
Like, iko na anything backing it, like the theory?
Hizo numbers sasa ni numbers ndo zinaziback like
Oh, like what about the numbers?
like ni something ni kama like 8 in Chinese. So unajua like 8 venye like inakuanga like
Oh, na same way like vile, okay, niambie Chinese pia sijui.
Nimesahau, but
Do hiyo ni homework.
but 8, the number 8, number 7,
Ni same na vile kwa Bible number 7 na 3 ni complete.
So yeah, guess your boy Mazel alizaliwa when?
Okay, nakupata bro.
20 fucking second.
Yes sir.
Yeah,
Na tayari ndio ushaanza kumake impact na bado. So imagine when you are chupik.
inject lakini mazee nimemake impact bana kwa life ya watu bana.
Man. For sure, for sure, for sure.
Yeah. Kama mazee umekutana na mimi, hiyo ni that's a plus.
That's a plus.
That's a plus for you.
Kuna kitu nilikuwa niseme bro and then I forgot about it. Mazee.
Chanae bro, mazee cheki.
Nishaachana nayo. But anyway, yeah, on lighter notes, man.
Tumekuwa so serious, tumekuwa so serious, tumekuwa so serious. Acha mazee tuingie nini, tufanye nini, tuseme nini. Oh, hatujaambia like passengers like venye tumekuwa like na changes and shit like ya pod. Actually they won't know but they'll notice. Sindio? So tusiseme.
For sure, for sure. Hiyo ni ya kujionea.
They'll notice, sindio?
Yeah.
Shout out to everyone who likes, comments, shares, everything.
Big up on that.
Specifically John Barsigo.
Hadi ametoka kuni text bana. Amesema anakuja saizi hadi akuji na dad board.
Yeah.
Sahii ni ya granddad. Sio ndo ina derive jina yake.
Granddad. Mazee, I fucking miss that guy bana. Mse alienda ushago bana akaka huko hivyo. Sasa hadi itabidi akirudi nianze kumfunza tena Kiswahili.
Unaona anakula nyama na chai.
Bana na Sheng nianze kumwambia lingo, nimchape sasa lingo zimekuwa sasa.
But like I said at the beginning of this pod, manze, I have a great feeling about this year. So nilikuwa deni issue statement before di mwaka iende mbali.
Mwaka.
You know, before, as we started out, man, kuna so many things tulikuwa tunasema that probably we felt were right at that time.
Yeah.
But saizi over time as we grow, we are like, we don't, atu just stick na the same convictions.
Yeah.
So yeah, once now we are putting out like more, what can I say? More targeted content, vitu iko, you know, related to how you can build yourself, vitu kama hizo.
More serious shit. Yeah.
So don't hold us to those convictions that before people change their opinions.
Yeah.
Like I said, kitambo maybe genuinely we believed in those statements that we made, but saizi, not really, man. So we wouldn't want those statements to come and bite us back in the ass, man.
So yeah. But I hope you guys had a fantastic new year. Acha kucheka, bro. Mambo gani? And catch you next Tuesday, manze. Peace out.
Yeah. Au sio?
Kabisa.
Kabisa.
Say less.